Kiongozi wa upinzani Raila Odinga wamebadilishana cheche za maneno katika hafla ya mazishi ya Brigedia John Kiboko katika kaunti ya Nyandarua alikokutana ana kwa ana na naibu rais Rigathi Gachagua.
Na tena mimi nataka kuambia usiwe na wasiwasi. Sisi hatutaki nusu mkati. Mkati gani? Nusu mkati gani? Mimi sitaki waziri mkuu. Yale yote mimi nishakuwa. Mimi sina haja. Kwa hivyo wewe kaa polepole, usiseme ati oh, sisi hatutaki, wanataka mtu mkati, ameongea na Ruto. Nini? Mimi nilikutana na Ruto lini?
Raila akimkemea Gachagua kwa kupinga mazungumzo yaliyoendelezwa kati ya Kenya Kwanza na mrengo wa Azimio, akitaka kutojiingiza katika mazungumzo hayo.
Sasa Riggy G, hakuna ubaya ya watu kuzungumza. Wacha watu wazungumze. Hata kama wewe hutaki kusikia maneno yangu, lakini sikiza tu.
Hata hivyo ni matamshi yaliyojibiwa muda mfupi baadaye na Rigathi aliyepuuzilia mbali maandamano hayo yaliyoongozwa na Raila Odinga.
But what you did was not demonstration. Ilikuwa ni kuharibu mali ya Wakenya. Ilikuwa ni kupora mali ya Wakenya. Ilikuwa ni wizi ya mali ya watu ya Kenya. Ilikuwa ni kupiga polisi na mawe. Those were not demonstrations. That was theft. It was looting. It was destruction of property that cannot be allowed in this republic.
Rigathi akikiri eneo la Mlima Kenya lina hofu na mazungumzo hayo kutokana na historia yake.
Somebody who has been bitten by a black snake, even when you see a black pot, you run away. And it's good I tell you today because you are here and you have raised the matter. We fear you. The reason, ulikuja unakapatana na mtoto wetu Kenya, Uhuru Kenyatta alikuwa mtu mzuri. Alitupenda. Alitufanyia kazi. Mliposhikana na yeye akageuka.
Huku wawili hao wakijibizana, Rais William Ruto alikuwa anaendeleza ziara yake katika kaunti ya Nyamira ambako alizindua miradi mbalimbali ya maendeleo. Huko pia alipuuzilia mbali maandamano yaliyokuwa yakifanyika.
Hatutaki tena ugomvi wa siasa na hatutaki mambo ya maandamano. Maandamano inatuletea hasara. Unachoma lami, unapiganisha wananchi, polisi unawapiganisha vijana polisi mawe, unachoma mali ya wananchi, unaharibu biashara ya watu. Hiyo maneno tumekataa.
Ruto amesema yuko tayari kufanya kazi na kila kiongozi bila kuzingatia mrengo aliyochaguliwa kwa manufaa ya Wakenya wote. Rais Ruto anatarajiwa kuzuru kaunti ya Bungoma kwa kuzindua miradi mbalimbali za maendeleo. Imito Collins, runinga ya Ateker, kaunti ya Nyandarua.